Ndugu wasikilizaji, tukiendelea na hadithi ya Nabii Allahi Nuh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, tunakumbusha tu kwamba Nuh ni mtume ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa Nuhu ni mfanyikazi ambaye kazi hii katumwa na bosi, na bosi wake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mfanyikazi yoyote anayetumwa kufanya kazi lazima baada ya kazi zake zile apeleke report juu ya kazi yake ilivyokwenda, arejeshe, arudishe ripoti kwa bosi wake, kazi imekwenda hivi, kazi imekwenda hivi, kazi imemalizikia hivi. Sasa madha kana taqriru Nuhin ila rabbihi, ilikuwaje ripoti ya Nabii Nuh alayhi salam kwa Mwenyezi Mungu rabbu samawati wal ardh? Isma'u ila taqriri Nuh. Wasikilizaji, tuisikilize ripoti ya Nabii Nuh juu ya kazi ambayo Mwenyezi Mungu kamtuma ili akaifanye ala wajhi al-ardh. Isma'uhu, tuisikilize vizuri ripoti ya Nabii Nuh alayhi salam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ripoti ya Nuhu inasema: Qala Nuhu rabbi innahum asawni wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara wamakaru makran kubbara waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'a wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra waqad adallu kathiran wala tazidi adh-dhalimina illa dalala mimma khati'atihim ughriqu faudkhilu nara falam yajidu lahum min duni llahi ansara. Waqala Nuhu rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Rabbi ighfir li wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'mina walilmu'minina walmu'minati wala tazidi adh-dhalimina illa tabara. Innahu taqriru Nuh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Ripoti yake inasema, Rabbi, ewe Mola wangu, innahum asauni, waja wako wamenikaidi, waja wako asauni, wameniasi, wattabau man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara, vitu walivyovikubali na kuvifuata ni vile ambavyo haviongezi chochote katika maisha yao ya duniani wala ya kesho akhira, isipokuwa hasara tupu. Wamakaru, na kila nikiwafanyia dawa hunifanyia vitimbi, tena si vitimbi tu, makran kubara, vitimbi vikubwa kabisa. Waqalu, na walikuwa wakiambizana kila kukicha, la tadharunna alihatakum, musiwaache waungu wenu mkamfuata Mungu wa Nuhu. Wala tadharunna wadda, wala musimuache Mungu anaitwa Wadda. Wala Suwaa, wala Mungu anaitwa Suwaa. Wala Yaghutha, wala musimuache Yaghutha. Wa Yauqa wa Nasra, na Mungu Yaghutha na Nasra. Hawa ni masanamu ambao ni wale tuliowataja kule mbele kwamba walikuwa ni waja wema, wanachuoni wao, lakini wakapewa nasaha na Ibilisi kwamba mukitaka huzuni zenu ziondoke, basi chongesheni picha zao na muzieke katika mahali walipokuwa wakikaa watu hawa. Sasa hawa ndo Waddan, Suwaan, Yaghuthan, Yauqa na Nasra. Waqad adallu kathiran, na wamepoteza wengi sana katika njia hiyo.
Wala tazidi dhalimina illa dhalala, usizidishe kwa madhalimu isipokuwa dhalala. Mimma khati'atihim, kwa sababu ya makosa yao wenyewe. Ukweli wameshauona, lakini kwa maksudi wakaamua kuupa mgongo. Ughriqu, wakagharikishwa. Faudkhilu nara, na wakaingia katika moto. Falam yajidu lahum min duni llahi ansara, na hawakupata yeyote mwenye kuwanusuru na adhabu hiyo. Anayewanusuru, anayeweza kunusuru ni Mwenyezi Mungu tu, na wamemkaidi wakamwasi. Waqala Nuhun, na akasema tena Nuhu kumwambia Mola wake, Rabbi, ewe Mola wangu, la tadhar ala al-ardi min alkafirina dayara, usiachi chochote juu ya mgongo wa ardhi miongoni mwa makafiri, hata nyumba moja, wagharikishe wote, hata mmoja usiache. Ghadab, hizi ni hasira kutoka kwa Nabii Nuh, na ameona kwamba hakuna tena natija, na Mwenyezi Mungu kishamdokezea anamwambia wa auha, na Mwenyezi Mungu akampelekea wahi kumwambia Nuh. Alimwambia nini Nuh? Annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana, ewe Nuh, hakuna atakayekuamini tena miongoni mwa watu hao isipokuwa wale wale waliokwisha kuamini. Fala tabtais, sasa usijali kitakachokuja baadaye. Wangapi wamekuamini? Wanasema ulamau tarikh ni watu 80 tu katika miaka yote hiyo. Nuhu anapiga kelele mashrik na maghrib, usiku mchana, na kila aina ya wasailu da'wa ametumia, lakini watu 80 tu. Katika riwaya nyingine watu 10 peke yake ndio wanamwamini, wanaingia pamoja naye katika jahazi. Kwa hiyo Sayyidina Nuh akalitengeza jahazi, na jahazi hilo Mwenyezi Mungu akamwambia qul nahmil fiha min kullin zawjaini ithnaini, tukamwambia Nuh waingize ndani ya jahazi hilo min kullin zawjaini ithnaini, tunataka viumbe wawili wawili, mbegu mbili mbili, cha kike na cha kiume. Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, katika hadithi imesimuliwa na Ibn Jarir at-Tabari, anasema Ibn Abbas kwamba Nabii Isa alayhi salam siku moja alikuwa anatembea pamoja na Nabii na Bani Israili. Bani Israili wakataka kumuuliza Nabii Isa kuhusu habari ya jahazi la Nabii Nuh. Nabii Isa akawaambia subirini. Wakenda mpaka katika pembezoni mwa kaburi moja la zamani mno, akawaambia kaeni kitako hapa. Akawauliza hawariyin, wanafunzi wale, atadruna ma hadha, mnajua hiki mbele yenu ni kitu gani? Faqalu la, akamwambia hatujui. Akamwambia hadha ka'bu Ham ibni Nuh, huu ni unyayo au mguu wa Hamu mwanawe Nuh. Sayyidina Nuh alikuwa na watoto, miongoni mwa watoto maarufu watatu alikuwa na Sam na Ham na Yafith, na mmoja alikuwa akiitwa Yam ambaye alighariki baadaye, hapo tutamzungumzia. Akawambia hadha kabu Ham ibni Nuh, huu ni mguu wa Ham mwanawe Nuh, na hili ni kaburi lake hapa. Sasa tunataka kumtoa katika kaburi lake hili, kwa kuwa alikuwemo katika jahazi huyu, ili tupate kumuuliza jahazi hilo lilivyokuwa, kimo chake na hali yake na watu waliokuwemo, tupate habari zaidi kwa watu waliokuwemo ndani ya jahazi lenyewe. Akachukua hafnatan min turab alayhi salam, Isa akachukua kidogo mchanga kutoka katika kaburi lile, akawaambia qum biidhnillah, simama kutoka katika kaburi lako ewe Ham biidhnillah, lakini sio kwa uwezo wangu mimi Isa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu subhanahu. Tunavyojua Nabii Isa kana yuhyi lmauta biidhnillah, mwenyewe alikuwa akisema wa uhyi lmauta biidhnillah, na mimi ninafufua walokuwa wamekufa, lakini si kwa uwezo wangu, mimi sina uwezo wowote, biidhnillah, kwa uwezo Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ubri'ul akmah, na ninawaponya abrasa, akmaha wal abrasa, walokuwa vipofu, walokuwa hawasemi, walokuwa wana ugonjwa wa ngozi, wote naweza kuwapa tiba na wote wakapoa biidhnillah. Sayyidina Isa akawaambia qum biidhnillah, simama kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Hii ni kazi yake. Ubriu lakmaha wal abrasa wa uhyi lmauta biidhnillah. Akasimama Ham ibn Nuhu kutoka katika kaburi lake. Wale waliokuwa pembezoni mwake wanasema fa idha huwa qaimun yanfudhu turab, mara akasimama kiumbe anajikukuta mchanga akitoka katika kabri. Fa idha huwa kahilun, tukamwona mtu mzima mno kazeeka. Isa akamuuliza hakadha kahilt, hivi ndivyo ulivyokufa? Yani ulikufa ukiwa mtu mzima hivi wewe? Qala la, akasema mimi sijafa hivi, lakini nilipopata uhai tena sasa hivi, zanantuha saatan, nilidhani ndo kiama kishasimama. Fashibtu min ajli, nimekuwa mtu mzima sasa hivi unavyoniona kwa sababu ya kuhisi kwamba ni siku ya Kiyama. Yauman yajalu lwildana shiba, siku hiyo ni siku nzito, siku ya Kiyama Waislamu. Akasimama akatoka katika kaburi lake, akaulizwa maswali na Sayyidina Isa pamoja na wafuasi wake. Hadithna ani safina, tueleze kuhusu jahazi, tueleze urefu wake na kimo chake na upana wake. Akaanza kueleza akasema, asafinatu kanat laha thalathu tabaqatin, jahazi alilotengeza Nabii Nuh lilikuwa na ghorofa tatu au lilikuwa na sehemu tatu za kubebea watu. Tabaqun hamala fiha nnas, sehemu ambayo waliingia watu na wake zao, wanaume kwa wanawake na watoto wao. Wa tabaqun hamala fiha alhayawan, sehemu moja wakaingia wanyama tu. Wa tabaqun, na sehemu nyingine ya juu kabisa, hamala fihi atuyur, akawaingiza ndani yake ndege. Ikawa watu chini, katikati wanyama na ndege juu kabisa. Na lilikuwa urefu wake kiasi gani? Akasema 1200 dhiraa, lilikuwa na urefu wa dhiraa 1200. Wa arduha 600 dhiraa, na upana wake lilikuwa na dhiraa 600. Urefu 1200, upana 600 dhiraa. Sayyidina Nuh alilitengeza jahazi hili hivyo. Walipoambiwa habari hizi, Ibn Jarir anasimulia, anasema faqala Isa ud ila makanik. Sasa kaambia basi, sisi tunachotaka kujua ndo hicho tu, tumeshakijua. Sasa rudi katika sehemu yako. Farajaa mayitan, akarudi tena kufa. Wale wanafunzi walitaka Isa mchukue wampeleke katika majumba na